Njia. Pamoja na kwamba ile njia ilikuwa inamuumiza Yusufu, lakini ndiyo njia ambayo Mungu anaitumia kumpeleka kule alikosema. Bwana asifiwe. Na ndugu zake wakamchukia. Na najaribu kuwaza, fikiri kama Yusufu angeanza kufight, angeanza kugombana na ndugu zake bila kujua ya kwamba hata wao hao ndugu zake sio kwamba wamependa kumchukia, lakini ni sehemu ya mchakato, ni sehemu ya hao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna maadui wengine wanaweza wakakuchukia na wakakufanyia vita, na kwa sababu hauna ufahamu ukaanza kupambana kwa nguvu zako. Na ndio maana Biblia akasema vita si yenu, vita ni ya Bwana. Kwa nini? Mungu anaelewa anapoinua watu wa kufanya vita na wewe, hana lengo la kukuumiza, lakini hao watu anawatumia kama sehemu ya mchakato ya ile njia ya kukupeleka kwenye mpango wake. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu wengi ambao badala ya kunyamaza umeanza kupambana kwa nguvu zako. Na ndio maana Yusufu hauoni mahali popote akishindana na ndugu zake, alinyamaza. Kwa sababu alijua inawezekana hawa watu wametumiwa kwa ajili ya kunipeleka kwenye muujiza. Na hauoni mahali popote akilalamika. Lakini tuna kundi kubwa la watu ambao ni analalamika, yani kazini, hey, huyu hanipendi. Yani ni unalalamika, haujajua inawezekana kuna mahali Mungu anakupeleka, lakini how, where na anatumia njia gani hajakwambia. Kwa inawezekana huyo anayekuchukia ni sehemu ya hao, kwa sababu kule Mungu anakokupeleka akiacha ukarelax, asiweko mtu wa kukutiatia cash cash kidogo, brain yako ikaamka, ni rahisi sana ukalala hapo ukasema nimeshafika, nimeshafika. Lakini mama mwenye nyumba anapokusumbua, kodi imeisha, kodi imeisha, kodi imeisha, kodi imeisha, anakutia hasira upate nguvu za kujenga nyumba ya kwako. Lakini akikaa kuambia mwanangu, na mwezi ujao usilipe, uwe na amani kabisa, damu ya Yesu imeshalipa kwa ajili yako, na kuambia utabweteka, hautajenga nyumba. Najua mtapiga makofi. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Andika jambo la tatu, andika jambo la tatu. Andika jambo la tatu. Jambo la tatu ni hili. Andika, walio wengi huwa wanatumia michakato yao katika kuufikia mpango wa Mungu. Walio wengi huwa wanatumia michakato yao katika kuufikia ule mpango wa Mungu. Na hapa unisikilize kidogo. Walio wengi huwa wanatumia michakato yao katika kuufikia mpango wa Mungu. Alafu andika kitabu cha Isaya sura 55, Isaya sura 55 na ule mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 9. Isaya 55 ule mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 9. Anasema hivi: mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. My ways is not your ways. My plan is not your plan. Na hapa nataka nikusaidie, itakusaidia. Wakati fulani tulimsikia baba yetu Dr. Leona Kimaro akitoa ushuhuda mara ya kwanza alipompa madhabahu kaka yetu Engineer Goodluck Mushi. Anasema walikutana naye muda mrefu, lakini hakupata imani na yeye ya kumpa madhabahu. Na anasema siku moja alikuwa na huduma ya kama siku 60 hivi au mwezi mzima, siku 70. Mchungaji anasema nilihubiri, nikahubiri, nikahubiri, nikafika mahali sauti ikakauka kabisa, na ni usiku. Na akasema sasa nafanyaje? Sauti haitoki. Ndipo akapata wazo la kumpigia simu nani? Engineer dogo, njoo hubiri.
Sasa kitu gani nataka niseme hapa, unisikie vizuri, itakusaidia. Walio wengi, Mungu anaposema ninakupeleka kule au pale, hatusubiri muda wa Mungu, hatusubiri njia za Mungu, tunataka tutumie njia za kwetu kufika kule Mungu alikosema. Kwa nini? Kabla sijahubiri hapa Kijitonyama 2018, mwanzoni kabisa mwa mwaka, nilianza kufuruliza ndoto, naona ninahubiri hapa Kijitonyama na ninaona niko na mchungaji Dr. Yona Kimaro. Alafu saa hiyo nilikuwa sifahami naye kabisa, na nikaota ndoto kabisa nimekuja kuhubiri hapa na lakini sifahamiani na dokta, sina namba yake ya simu. Lakini baada ya kuota ndoto, niliota ndoto zaidi ya mara 10 hivi, nikasema ni Mungu ananiambia. Kwa nikaanza kujihakikishia kabisa kwamba nina uhalali wa kuhubiri Kijitonyama. Sasa Mungu aliniambia tu kwamba nakupeleka pale, lakini hakuniambia nakupeleka kwa njia gani, hakuniambia. Na hakuniambia when, na hakuniambia how. Sasa kilichotokea, si nimeota ndoto, nikawa na uhakika ya kwamba ni majira ya Bwana. Kwa hiyo kwenye ufahamu wangu nikaanza kutumia njia zangu mwenyewe ili kuja Kijitonyama. Unasema njia gani? Nikafunga safari. Na nilifunga na kuomba mchungaji, na nikakamata moyo wako vibaya mno, nikatoa na sadaka. Sema amen. Kwa hiyo nikaja hapa Kijitonyama.